Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa qa'idil hasidin wa baghiyadh dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila qiyami yaumiddin. Yaqulu al-Mawla fil Qur'anil Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibah fi jannati adnin dhalika al-fawzul azim. Wa qala al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la tadkhuluna al-janna hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Amanna billahi sadaqallahu al-aliyyul azim wa nahnu ala ma qala rabbuna minash shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awali wa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa neema ya uzima kuweza kukutana katika siku tukufu kama hii ya leo. Lakini sala na salamu zimfikie mtukufu wa darja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye pamoja na kizazi chake kitoharifu. Khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo tumeipa anwani ya kwamba kumbe kumuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pana kuongoa wewe, pana kuepusha wewe na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-tijaratun ma'allahi tunjika min adhabin alim, biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni biashara ambayo inakuongoa na inakuweka mbali na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, si kila biashara ambayo unayoweza kuifanya inaweza kukuokoa wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Si kila biashara ambayo unayoifanya ina faida na wewe za kutosha kukuongoa katika maisha ya barzakh. Kuuza kwako wewe mchicha hapatoshi kukuepusha na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuuza kwako nguo hapatoshi kukuongoza na kukuongoa na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuuza kwako aina yoyote ile ya biashara unayoifanya haitoshi wewe kukutoa katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukaingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila biashara inaweza kukuongoza na kukutoa katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni biashara gani hiyo ambayo kwa kupitia biashara hiyo Mungu anakuepusha na adhabu zake? Na kwa kawaida biashara ni al-akhdhu wal-ata, ni kuchukua na kutoa. Hii ndiyo maana halisi ya biashara. Biashara ni ile hali ya mtu ambaye yuko amefungua kitu fulani, kile kitu anapokitoa anatarajia na yeye kupewa. Hii ndiyo maana ya biashara. Sasa biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile biashara ambayo inasimama katika kanuni hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba ukitoa na yeye anakupa, kwa maana ya kwamba kabla ya wewe hujapokea unatakiwa kwanza utoe. Hii ndiyo biashara ambayo mwanadamu akiifanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaweza kumfanya akastawi katika maisha ya hapa duniani pamoja na maisha ya akhera. Na kwa uthibitisho zaidi tutakuja kuona katika aya ambayo nimeitanguliza kwenu nyinyi kwamba kupitia biashara hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkinga, anamwekea ngao huyu mwanadamu asipatwe na lolote lile baya. Na kwa bahati nzuri zaidi, biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikupi tu mafanikio hapa duniani. Biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikustawishi tu katika maisha ya hapa duniani. Badala yake biashara hiyo inakufanya vile vile ustawi katika yale maisha ya barzakh. Hebu tuanze na aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia ya kwamba wama anfaqtum min shay'in fahuwa yakhlifuhu, ya kwamba mwanadamu hatotoa kitu chochote. Na aya hii imekuja ikimtaka mwanadamu kwanza aelewe suala la kutoa katika vitu vyake anavyovimiliki, katika mali zake anazozimiliki, katika fedha zake anazozimiliki, atambue kwamba si suala ambalo ni suala la kuamini ya kwamba ana khiari katika hilo. Badala yake mwanadamu anapaswa kutambua kwamba jambo hilo ama kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo ni la lazima, ila inapokuja kama ni suala la sadaka. Lakini inapokuja kwamba ni suala ambalo limekaa kisheria, umefikisha kiasi fulani, kiwango fulani cha mazao, kiwango fulani cha fedha, kiwango fulani cha dhahabu, unapaswa kutoa. Na kufanya hivyo pana kuongoa Na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na chochote mtakachokitoa, chochote kile, na ibara hii imekuja kwa nakra ya kwamba wama anfaqtum min shay'in, na chochote mtakachokitoa, fahuwa yukhlifuhu, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakilipa. Si umetoa fedha zako, mbali na kwamba umeikinga ile mali yako uliyoitoa, mbali na kwamba umeiwekea ngao ile mali yako uliyoitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anairudisha kwa namna ambayo wewe mwenyewe pengine huwezi kuitarajia. Fahuwa yukhlifuhu, anakupa badali ya kile ambacho ulichokitoa. Na hapa Mungu anatupima hasa katika uaminifu wetu, suala la kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye ambaye anayeweza kumruzuku mwanadamu. Mara nyingi tumekuwa wazito kutoa katika vile ambavyo tunavyovimiliki kwa sababu hatuamini kwamba Mungu anatulipa na anatupa badala yake. Mara nyingine tunahesabu kwamba kile tulichokitoa tumepoteza, kumbe ni kinyume chake, kile ambacho ulichokitoa ndicho kilichobaki. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, na chochote mtachokitoa Mungu anakilipa kitu hicho. Si hivyo tu, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tunfiku min khairin falianfusikum wama tunfikuna illa ibtighaa wajhi llah wama tunfiku min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun, ya kwamba na chochote mtakachokitoa, wama tunfiku min khairin falianfusikum, na chochote mtakachokitoa basi mmetoa kwa ajili ya nafsi zenu. Chochote ambacho utakachokitanguliza umekitanguliza kwa ajili ya nafsi yako, ni cha kwako kile ambacho ulichokitanguliza, na wala hakimfai mwingine yeyote. Si hivyo tu, Mungu anasema kwa kusisitiza jambo hilo, wama tunfikuna illa ibtighaa wajhi llah, na ikiwa mtatoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtatoa kwa ikhlasu katika mali zenu, ikiwa mtatoa kwa ikhlasu katika uaminifu wenu. Wakati mwingine mwanadamu anapaswa kujitolea, si katika mali, si katika fedha peke yake, hata ile hali ya mtu kujifunza elimu, ile elimu yake hatakiwi kubaki nayo, badala yake anapaswa kuisambaza kwa watu wengine nao waweze kufaidika, bali ndiyo sadaka ambayo yenye kuendelea na ni katika mambo ambayo yatakuwa yakiendelea kutajwa hata pale atakapokuwa ameshaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Wama tunfiku min khairin falianfusikum, mkitoa chochote katika kheri ni kwa ajili ya nafsi zenu. Wama tunfikuna illa ibtighaa wajhi llah, na hamtotoa chochote kile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tunfiku min khairin yuwaffa ilaikum, na chochote kile ambacho mlichokitoa katika hayo, yuwaffa ilaikum, Mungu anakupeni badala yake, anakilipeni kitu kile. Wa antum la tudhlamun, tena mtapewa kikamilifu na hamtodhulumiwa chochote katika hicho ambacho mlichokitoa.
Ayati zinazojaribu kutuonyesha umuhimu wa kutoa ni aya nyingi katika Qur'an. Lakini hebu tutosheke na aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikisema, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na hamtotoa chochote katika khairi, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kile ambacho mlichokitoa. Ile hali ya Mungu tu kutambua umetoa 50 yako, umetoa 100 yako, inatosha kitu kile hakitopotea, inatosha kitu kile hakitasahaulika. Na Mungu ni yule ambaye la taakhudhuhu sinatun wala naum, hachukuliwi na usingizi wala hawezi kughafilika. Kwa hivyo hakuna kitakachopotea, Mungu anakihifadhi kitu kile. Sasa ni suala la kupigana wewe na nafsi yako baada ya kutambua umuhimu wa haya yote, na isifike sehemu mwanadamu akajihisi kwamba yeye hana cha kutoa. Kila mtu kwa nafasi yake ana kitu ambacho anaweza kutoa. Kila mtu kwa wakati wake ana kitu ambacho anaweza kukitoa. Kuna mtu ana nguo nyingi, lakini hana ile hali ya kusema nina kitu ninaweza nikatoa. Hatambui hilo kama ni neema aliyokuwepo, ni neema ambayo ipo kwake na anaweza kumsaidia ambaye hana nguo. Ni elimu unayo, lakini hatambui mwanadamu yule kwamba elimu hii ni amana na napaswa kuitoa kwa watu wengine. Kila mtu ana nafasi ya kutoa. Kila mwanadamu ana kitu ambacho akisimama katika nyumba yake, akisimama ndani kwake, hakosi cha kutoa. Akijitizama yeye mwenyewe, akirudi katika nafsi yake akaitizama, hakosi kitu chochote cha kumsaidia mwenzake. Haya ni mambo ambayo dini inatutaka tuyafanye. Haya ni mambo ambayo ndiyo biashara bora unaoifanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo biashara ambayo haina mapungufu wala haina hasara ndani yake. Rejelea katika Qur'ani utaona mifano mingi sana na kwa mitume tofauti tofauti. Nabiyullahi Musa alayhi salam, katika zile alama 9 alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni dalili na hoja kwa Firaun, moja katika alama aliyokuwa ameipewa, moja katika kitu ambacho alikuwa amebarikiwa ni ile fimbo yake ambayo ilikuwa ikigeuka kuwa nyoka. Na ndio ilipofika kipindi ambacho Firaun akimtaka Nabiyullahi Musa alayhi salam ajaribu kuonyesha kwamba Mungu wake ana uwezo kiasi gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabiyullahi Musa alayhi salam ya kwamba wewe hapo uliposimama katika hiyo hali ya hiwar baina yako na Firaun, kuna kitu ambacho unacho cha ziada. Kitu hicho ni kipi? Jambo hilo ni jambo gani ambalo unaweza kulitoa? Mungu alimwambia Musa alayhi salam, wa ma tilka biyaminika ya Musa, na una nini wewe Musa unachokimiliki?
Kana kwamba katika ile hiwari, yale majibizano baina ya Firauna na Musa, baada ya wale wachawi kutupa zile kamba zao na kugeuka vinyoka vidogo vidogo, Mungu akajaribu kumuuliza Musa alayhi salam, wewe una nini unaweza ukatoa? Musa anamwambia, kwa hakika mimi sina chochote, sina ninachomiliki. Mungu anamwambia, tizama katika mkono wako wa kulia una nini? Anasemaje? Musa alayhi salamu anaona sina chochote ninachomiliki isipokuwa fimbo hii ambayo haina thamani, na mwenyewe akiithaminisha fimbo ile ya kwamba qala hiya asaya, katika mkono wangu mimi ama katika umiliki wangu mimi ninamiliki tu fimbo, fimbo ambayo atawakkau alaiha, ni fimbo ambayo mimi naiegemea, wa ahushu ala ghanami, bali fimbo hiyo mimi naitumia katika kuchunga mifugo yangu, waliya maaribu ukhra, bali fimbo hiyo na matumizi mengine madogo madogo. Lakini Mungu alimwambia tu, una nini katika mkono wako? Una nini unachokimiliki? Musa akasema, ninaweza kutoa tu fimbo yangu ndiyo ambayo inaimiliki, sina kingine zaidi ya hicho. Na Mungu akamwambia, sasa hiyo fimbo itupe. Na fimbo ile ikageuka ikawa nyoka, badala yake ikavimeza vile vinyoka vyote vidogo vidogo. Na Mungu akamwambia, ichukue, tutairudisha katika hali yake ya kawaida. Sasa wewe na mimi tuna nafasi ya kutoa chochote ambacho tunachokimiliki katika mali zetu, katika himaya zetu, na hakuna ambaye atakosa cha kutoa. Na kufanya hivyo ndiyo ile biashara ambayo Mungu yeye anaitaka, bali anaipenda. Katika Qur'ani ukirudi ukiisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wayasalunaka madha yunfikun qulil afwa kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah, kwamba na wakikuuliza wewe Muhammad, madha yunfikun, wana nini ambacho wanaweza kukitoa, wana kitu gani ambacho wanaweza kukitoa? Kulil afwa, sema mambo ambayo ni mazuri. Imetokea wewe kwamba huna kabisa cha kutoa, huna kabisa cha kutoa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka utoe hata maneno mazuri. Kulil afwa, sema ambacho ni bora. Na kufanya hivyo ni ishara ya watu wenye kufikiria vizuri, ni ishara ya watu wenye akili, kwamba wao huzungumza mambo mazuri, husema yale ya kheri. Kulil afwa, wanatoa kile ambacho ni kizuri na kile ambacho kinampendeza mwingine. Watukufu wa Kiislamu, tunapozungumza jambo hili linaweza likaonekana kana kwamba ni jambo la kawaida, lakini kiuhalisia lina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu ya hapa duniani. Na kila mmoja akirudi katika nafsi yake, akitathmini nafsi yake namna ambavyo ilivyo, kuna kitu anapokea kutoka kwa mwingine. Na pale ambapo unapopokea kwa mwingine, na wewe unapaswa kutoa vile vile. Muislamu ana haki nyingi sana kwa Muislamu mwenzake. Muislamu ana haki nyingi sana ambazo anatakiwa kupokea kwa mwenzake, na kinyume cha haki ni batil au ni upotofu, kwa maana ya kwamba kila Muislamu ana haki kwa Muislamu mwenzake. Na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zimekuja. Kwa mfano, katika moja ya hadithi za kushangaza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema haqqul muslim ala muslim khamsun, kila Muislamu ana haki kwa Muislamu mwenzake. Bali anasema haki ya Muislamu kwa Muislamu mwingine ni kwa haya mambo matano. Kila mtu ana haki kwa mwenzake kwa mambo haya matano. La kwanza anasema raddu salam, ni mtu kurudisha salamu. Pale unaposalimiwa wewe ni haki yako na ni haki yake vile vile alokusalimia urudishe salamu. Umesalimiwa kisha wewe usiitike, maana yake umefanya nini? Umefanya batil. Haqqul muslim ala muslimi khamsun, ni haki ya Muislamu kwa kila Muislamu mwenzake awe na haki hizi tano. Ya mwanzo ni hiyo raddu salam, mtu kurudisha salamu. Lakini ya pili anasema ya kwamba wa iyadatul marid, ni kule kutembelea mgonjwa. Ni haki yako kumtembelea mgonjwa, na lazima utambue hilo. Na mtu asipotambua hilo, maana yake anafanya nini? Anafanya batil. Na hapo umetoa muda wako kule kwenda tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana yake umetoa muda wako, umetoa wakati mwingine fedha zako kufika sehemu husika ya kwenda kumtembelea huyo mgonjwa. Ni sehemu ya sadaka, na ndiyo maana kila hatua unayoipiga wewe unafutiwa madhambi yako. Si hivyo tu, wa ittiba'ul janaiz, na ni haki ya Muislamu kufuata jeneza la Muislamu mwenzake. Kwa lugha nyingine, usipofanya hivyo, maana yake umekwenda kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni haki yako kufuata jeneza lake. Wa ijabatu da'wa, kuitikia wito ni sehemu pia ya haki yako na ni sehemu ya haki ya Muislamu mwenzako. Pale unapoitwa kisha ukaitikia ule wito ambao yule amekuita, ni haki yako kusikiliza na ni haki yake vile vile kusikilizwa. Si hivyo tu, watashmitu la atis, katika haki za Muislamu ni nyingi, na hizi ndiyo biashara ambazo mwanadamu akizifanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinampa ujira mkubwa, zinampa pepo, zinampa kila la kheri hapa duniani pamoja na akhera. Lakini katika hadithi nyingine inayofanana na hiyo, haqul muslimu sittun, haki za Muislamu ni sita kwa Muislamu mwenzake. Idha laqaitahu fasallimu alayhi, ukikutana na Muislamu mwenzako ni vizuri kumsalimia, na kufanya hivyo maana yake umetimiza haki zako za kimsingi. Si hivyo tu, wa idha daaka faajibuhu, na atakapokuita Muislamu mwenzako ni haki yako kumuitikia. Wa idha stansahaka faansih lah, na ikiwa atakuomba umnasihi, umwaidhi, umkumbushe, ni haki yako wewe kufanya hivyo, kumkumbusha, kumnasihi katika mambo mengi ya kheri. Kufanya hivyo ndivyo unavyofanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo unavyojiletea mafanikio ya hapa duniani pamoja na akhera. Waislamu, Kulizungumza suala la kujitolea ni suala kubwa, na ndiyo maana tuko katika hii miezi ambayo ni miezi ambayo ndani yake aliuliwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Lau kama utasoma kwa nini hasa aliuliwa, utaona ni kwa ajili ya kujitolea kuitengeneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alijitolea kufanya hivyo, na ndiyo maana tukasema kujitolea si lazima tu ujitolee mali na fedha. Wakati mwingine unaweza kujitolea mpaka muda wako, kujitolea mpaka maisha yako, kujitolea mpaka damu yako wakati mwingine. Na hatusemi kwamba uende ukauliwe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu wengi sana mahospitalini huko wana mapungufu hata ya damu, na ndiyo maana mara kadhaa mtaona sisi tukijitolea damu kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Ni suala kujitolea, si jambo dogo. Watukufu wa Kiislamu, ni juzi tu tulikuwa na shahada ya al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Ukimsoma al-Imamu al-Hasan alayhi salam utayaona maisha yake yote yanaakisi namna alivyokuwa akijitolea. Utayaona yale maisha yake kipindi alipokuwa tayari ameshafariki. Kuna baadhi ya watu wakilalamika ya kwamba hawaoni tena ile misaada ambayo iliyokuwa ikiwafikia. Ni pale alipogundulika kwamba al-Imamu al-Hasan alayhi salam tayari hayupo tena katika haya maisha ya dunia. Na ndiyo maana ukiisoma historia inakuonyesha ya kwamba mwili wake, mabega yake yalikuwa na athari kubwa ya kubeba mizigo, ya kubeba vyakula kwa ajili ya kuwapelekea wale ambao wasiojiweza. Al-Imamu al-Hasan alayhi salam ukimsoma utaona kipindi ambapo amekaa na maswahaba wake katika mji wa Madina, kisha anakuja mtu kutoka Sham. Wakati akitembea yule mtu katika mji wa Madina, anamuona al-Imamu al-Hasan alayhi salamu amekaa na watu wake, akasema ya kwamba angalau nimekutana na huyu mtoto wa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Sikupata bahati mimi kukutana na Ali bin Abi Talib nikamueleza mambo ambayo natamani sana kuyaeleza kutoka katika moyo wangu, kwa yale aliyokuwa akinikera katika maisha yangu alikuwa akiyafanya. Akifika anamuona al-Imamu al-Hasan alayhi salamu amekaa na kumtolea maneno mengi machafu na ya kejeli. Alichokifanya al-Imamu al-Hasan alayhi salamu ni nini? Akasimama kisha akamwambia ya kwamba ninakuona wewe ni mgeni katika mji wa Madina, haujui huu mji vizuri. Ikiwa kama utakuwa una njaa, basi sisi tutakulisha, na ikiwa huna makazi, huna sehemu ya kufikia, basi mimi nipo kwa ajili yako, ninaweza kukutengenezea na nikakupokea kwangu, nikakupa kila hitajio la moyo wako. Tizama maisha ya hawa maimamu namna ambavyo walivyokuwa wakijitolea katika maisha yao, na ndicho kilichotokea. Akampa mavazi, akampa chakula, akamlaza kwake mpaka pale ambapo mwenyewe alipoamua sasa natakiwa kuondoka. Na mwenyewe siku ya kuondoka akisema ya kwamba nilikuja katika mji wa Madina nikiwa na kuchukia wewe al-Imamu al-Hasan alayhi salam, lakini naondoka katika mji wa Madina nikiwa ndio mtu pekee ambaye ninayekupenda zaidi kuliko yeyote. Hayo ndiyo maisha ya maimamu wetu watukufu.
Lakini utaona ukisoma historia, hata kipindi alipoazimia kutoka katika mji wa Madina kwenda katika mji wa Maka, alipofika njiani maji yamemwishia, vyakula vimemwishia, akiwa na watu wake, ikabidi watafute nyumba ya karibu kwenda kuomba msaada, angalau wapewe maji ya kunywa, angalau wapewe chakula. Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam akamkuta mmoja katika wamama katika nyumba iliyokuwepo karibu, kisha anamwambia ya kwamba kwa hakika sisi tuna kiu na tuna njaa. Yule mama, tizama moyo wake namna ambavyo ulivyo, anamwambia ya kwamba kwa hakika sina ninachomiliki, sina maji wala sina chakula, lakini ninaye mbuzi wangu huyu mmoja. Mbuzi huyu mnaweza mkamkamua na mkamnywa maziwa. Si hivyo tu, walipofanya hivyo bado wana njaa. Yule mama anamwambia kwa hakika chakula sina, kwa hicho kidogo mlichokipata basi inatosha pengine kuwapa nguvu katika safari yenu. Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam anamwambia ya kwamba kwa hakika bado hatuwezi na hatuna nguvu. Anamwambia ya kwamba chakula ninachokimiliki labda tumchinje mbuzi huyu huyu tumle nyama. Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam wakamchinja mbuzi yule na wakamla nyama, na ikawa ndiyo sababu ya wao kupata nguvu na kuendelea na safari yao ya kwenda katika hija. Al-Imamu Al-Hasan kabla atoke katika nyumba ile anamwambia ya kwamba ikitokea siku moja ukaja katika mji wa Madina, basi mimi nitakuwa mwenyeji wako. Na hivyo ndivyo ilivyotokea. Siku moja akienda kuzuru katika mji wa Madina, anakutana na Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam. Yeye ashasahau, imepita kipindi kirefu yule mama, lakini Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam hajasahau jambo hili. Na ndiyo maana kwa kawaida sana mtu akikufanyia wema huwezi kusahau, lakini yule ambaye aliyofanya wema anaweza akasahau. Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam anamwambia, ewe mama, njoo, nimekukumbuka, kwa hakika uliwahi kufanya hili na hili siku moja, basi mimi ninakubariki kukupa mbuzi 1000 ziweze kukusaidia. Na lengo la kutoka mama yule katika mji wa Maka ama katikati mwa Maka na Madina ilikuwa ni kwa sababu ya njaa kali ambazo walizokuwa wakizipitia kwa kipindi kile. Kwa hivyo alienda kuhemea katika mji wa Madina. Al-Imam Al-Hasan alayhi salam akampa mbuzi 1000. Historia ndivyo ambavyo inavyoandika. Sasa tizama, mama huyu alijitolea kile ambacho alichokuwepo nacho kidogo, lakini mimi na wewe tuna vingi ambavyo tunavyovimiliki, lakini hatuna ile roho ya kutoa, hatuna ile hali fulani inayomsukuma mtu kuhisi majukumu ya mwingine. Na Uislamu umebeba haki hizi ambazo tulizozieleza hapa. Watukufu wa Kiislamu, sitaki sana kurefusha muda, lakini naomba nimalize hutuba yangu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo niliyotanguliza hapo mwanzo, maneno ambayo yanaonyesha biashara ambayo utakayoifanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si biashara ambayo inaweza isikupe faida. Badala yake biashara hiyo hukupa faida, faida za kiroho na faida ambazo ni za kidunia za kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim Enyi mlioamini, Mungu anazungumza na waumini. Je, nisiwaonyesheni biashara ambayo kupitia biashara hiyo nyinyi inawaongoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye kuumiza? Nisiwaonyesheni hiyo biashara? Mungu anaendelea akisema, tu'minuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Anasema biashara hiyo ambayo mimi nataka kukuonyesheni, ambayo itawaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tu'minuna billah, muaminini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na muamini mtume wake ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu Muhammadin wa alihi. Kisha anaendelea akisema, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Biashara hiyo ni kupigana vile vile katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, jambo hilo ni bora zaidi kwenu nyinyi ikiwa mtakuwa mnafahamu. Hizi ndio biashara ambazo biashara hiyo inakuokoa na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Pili, kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zako na kwa nafsi yako. Jambo hilo ni bora zaidi. Lakini cha kushangaza ni zaidi ni aya hii inayosema ya kwamba yaghfir lakum min dhunubikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya kwamba na atawasamehe madhambi yenu baada ya kuzifanya hizi biashara. Biashara ipi? Kumwamini Mungu na mtume wake, kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zako na nafsi yako. Anasema jambo hilo, biashara hizo, yaghfir lakum min dhunubikum, yaghfir lakum dhunubakum, Mungu anasamehe madhambi yenu. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Mungu atawaingiza katika pepo ambayo ndani yake ina mito mbalimbali ya asali na maziwa. Kumbe kumwamini Mungu, kumbe kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala panakufanya wewe usamehewe madhambi yako, panakufanya wewe kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo ndani yake inapitisha mito ya asali na maziwa. Kisha Mungu anasema katika pepo hiyo, wa masakina tayyiba, kuna makazi ambayo ni mazuri, makazi yenye utulivu, si kama makazi haya ambayo tunayoishi hapa duniani, ambayo yana harakati nyingi, ambayo yana mawimbi mengi ya kimaisha, kuna changamoto nyingi za kimaisha. Kati ya makazi hayo Mungu anasema wa masakina tayyiba, kuna makazi mazuri ya kupendeza. Makazi hayo yanapatikana wapi? Fi jannati adnin, katika pepo ya Eden, ama katika pepo za Eden. Pepo ina majina kadhaa, kuna jannatun naim, jannatul ma'wa, mpaka kuna jannatun kama hii ambayo tulioitaja adnin, kuna pepo ya Eden. Kisha Mungu anasema kufanya hivyo, dhalika alfawzul adhim, jambo hilo ndio jambo kubwa na ndio kufaulu kukubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuzifanya biashara hizi.
Tulizozieleza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.